Baba, wewe ndiye Mungu, wewe ndiye yule jana, leo na hata milele, uliye Bwana wa Israeli jangwani. Wakafika kwa bahari ya Shamu wakavuka kimiujiza, walifika Jordani wakavuka kimiujiza, walipoona kiu jangwani uliwanywesha, walipoona njaa jangwani uliwalisha. Wewe ni Emanueli, Mungu pamoja nasi. Tunakungoja katika maisha yetu. Baba, macho yetu yanakutazama, utukufu wako Bwana ukawe juu yetu. Ee Mungu uishie. Baba, tunakutazama katika kila hali, katika safari hii, Jehova Mungu wa Israeli, kwa milima na kwa mabonde, tunahitaji kukuona Jehova, jangwani na hata kwa mito, tunahitaji kukuona Mungu, na tuko hapa kwa ajili yako Jehova, utukuzwe. Kwa jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru. Amen. Sema amen. Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Basi ninashukuru Mungu kwa ajili ya dhuhuri ya leo. Tuko hapa kwa ajili yake. Basi naomba unisaidie tukamkaribisha Apostle, ndiposa tukasonge mbele na kuumega mkate wa uzima. Basi fungua mikono yako, utayarishe na umrembeshe maua yote ya kila aina.
Huko ukiarembesha kwa rangi zote za samawati, za kijani kibichi, za manjano, za kahawia, zote nyekundu, hata zote nyeupe, mpe sema abarikiwe, ainuliwe, abarikiwe, ainuliwe, abarikiwe, atiwe nguvu mpya. Makofi kwa Yesu, shangwe vigelegele kwa Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Glory to Jesus. Haleluya. Basi karibu mama, na tuendelee kutoka pale. Mungu wa amani atukuzwe. Amen. Amen.
Baba, ninajua wewe unanipenda. Baba, ninajua wewe unanipenda. Baba yangu mimi ninajua wewe unanipenda. Baba, ninajua wewe unanipenda. Baba, ninajua wewe unanipenda. Baba, ninajua wewe unanipenda. Baba yangu mimi ninajua wewe unanipenda. Baba, ninajua wewe unanipenda. Nipigania, ninajua wewe unanipenda. Baba, ninajua wewe unanipenda. Umeniitika, ninajua wewe unanipenda. Baba, ninajua wewe unanipenda. Neema yako ninajua wewe unanipenda. Ninajua wewe unanipenda. Umeniinua, ninajua wewe unanipenda. Ninajua wewe unanipenda. Unanipenda. Neema yako ninajua wewe unanipenda. Ninajua wewe unanipenda. Baba yangu ninajua wewe unanipenda. Ninajua wewe unanipenda. Matendo yako ninajua wewe unanipenda. Ninajua wewe unanipenda. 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 Huduma zako ninajua wewe unanipenda. Ninajua wewe unanipenda. Umenishikilia, ninajua wewe unanipenda. Ninajua wewe unanipenda. Ongea nami, ninajua wewe unanipenda. Ninajua wewe unanipenda.
Amen.
Pate nafasi tukae chini tusikie neno la Bwana. Biblia mkononi, kalamu yako na kitabu, ni kwa sababu ninajua kwamba utanakili ile ambayo itaweza kukusaidia baadaye. Oh, haleluya. Nikimaliza hii neno, utakuwa unaimba wimbo mpya. Nitamwimbia Bwana Sikia leo. Hautawahi sikia milele. Kama utatoka na ile mlango ukiwa unajidharau, sijui utakuwa umepitwa na neno ukiwa wapi. Na adhuhuri ya leo, Roho Mtakatifu wa Bwana kupitia neno lake, unisikize vizuri, uyaandike katika viganja na moyo wako. Exiting from the tent of downgrades. Exiting from the tent of downgrades. Kutoka katika hema za kujidharau. Ndigũikara hema-inĩ ciaku nyarara rĩngĩ na kwĩmena na gwĩthũra, nĩnguma njũthĩrĩrie njata ta Iburahĩmu, nyone mũigana wa irathimo ciakwa. Ndigũikara hema-inĩ ciaku nyarara rĩngĩ na kwĩmena na gwĩthũra, nĩnguma njũthĩrĩrie njata ta Iburahĩmu, nyone mũigana wa irathimo ciakwa. Twende DJ. Shikilia hapo DJ. Pigia DJ wangu makofi mazuri. Exiting from the tent of downgrades. Na inamaanisha nini? Hiyo ni hali ambayo unajipatanga. Unajidharau wewe. Unaona ya kwamba you are less important. It is to reduce to a lower grade, reduce to a lower level of importance, to belittle yourself, to debase yourself, to demean yourself. Tents of downgrades. Belittling yourself, demeaning yourself, debasing yourself. Yaani unajiangalia kuanzia kwa kichwa mpaka nyao za miguu yako, unajidharau. Unaona yaani kwako haiwezekani. Kwetu hakujai kuwa mtu mwenye ameendesha gari, so mimi naendesha nikiwa nani? Kwetu tulizoea mashida na umaskini, so mimi ni nani niinuliwe? Kwetu hakujai patikana mchungaji, so nikuwe mchungaji yake sasa. Kwetu tulizoea ya kwamba hakunanga ndoa, so mimi naoleka nikiwa nani? Kwetu tulizoea ya kwamba watu huwa hawazai, so mimi ni nani nipate mtoto? Hema za kujidharau tunazing'oa leo kwa jina la Yesu Kristo. Sasa tuende katika kitabu cha Genesis chapter 16 and verse 1 to 3. Mwanzo 16 kuanzia 1 mpaka 3.
Genesis chapter 16 verse 1 to 3.
Inasema hivi: Basi Sarai mkewe Abrahamu hakumzalia mwana, naye alikuwa na mjakazi Misri, jina lake Hajiri. Sarai akamwambia Abrahamu, basi sasa Bwana amenifunga tumbo nisizae.
Hey. Sikia kujidharau. Kamwambia Abrahamu nini?
Sarai akamwambia Abrahamu, basi sasa Bwana amenifunga tumbo nisizae.
Ehe.
Umwingilie mjakazi wangu, labda nitapata uzao kwa yeye. Abrahamu akaisikiliza sauti ya Sarai. Sarai mkewe Abrahamu akamtwaa Hajiri Misri, mjakazi wake.
Aha.
Baada ya kukaa Abrahamu katika nchi ya Kanaani miaka 10, akampa Abrahamu mumewe awe mkewe.
Bwana Yesu asifiwe. Hema ya kujidharau. Ilifika muda na wakati Sara akajidharau, akajipata katika ile hema ambayo ninaiongelea kuihusu leo. Amekuwa mama mzee tangia ujana wake venye aliweka kwa Abrahamu, hakuwahi pata mtoto hata mmoja. Ikafika muda na wakati siku zake za mwezi zikaisha, meaning amezeeka na hakuna njia ingine yote yenye ingetumika Sara apate mtoto. Hapa kwenye tumesoma maandiko imesema ya kwamba walikuwa wanakaa wapi? Misri. Mwaka mmoja, mbili, tatu, mpaka ikafika mwaka wa 10. Sara akajiangalia, akajidharau, akajipata katika hema ya kujidharau, hema ya kujikosa. Akasahau kunaye Mungu ambaye alimuumba, ambaye kwake kila jambo inawezekana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ilifika ile miaka 10, neno limesema, akamwambia Abrahamu, chukua huyu mfanyikazi wangu ambaye ni Hagari, wacha yeye awe ndiye ambaye atakuzalia watoto, ni kwa sababu mimi Mungu amenifunga tumbo, mimi Mungu amenisahau, mimi ni kama Mungu amenichukia, mimi ni kama Mungu hata hanijui, amefunga tumbo langu, siwezi zaa. Chukua huyu You hai, you hai Yesu, you hai, you hai Yesu, you hai, you hai,
Yesu, you are Yesu.
oh you hai, Mungu wa Sara, you hai, you hai Yesu,
You are Yesu.
Na ndio nimeanzia kwa kuimbia wimbo ya kwamba toka katika hema ya kujidharau, toka uangalie nje, toka uangalie baraka zako, toka uangalie yale Mungu amekuwekea. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu kesho yako haifanani na jana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Kilio cha jana itakuwa furaha na shangwe ya kesho. Bwana Yesu asifiwe. Mahali walikudharau, wakati Mungu wa Sara anakutembelea leo, watakuita majina mapya.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Hiyo majina ambayo wanakuitaga ya kukudharau, ya kukukejeli, Bwana Yesu asifiwe, hawatakuita tena, ni kwa sababu Mungu anakubadilishia chini.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Alibadilishia Sara na Abrahamu jina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sara aliimba wimbo wa kicheko wakati malaika wa Bwana walimtembelea. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio ile wimbo ambao utaimba mwaka huu kabla haujaisha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ile wimbo iliyoimbiwa na Sara, akamwambia Mungu nani akiambia Abrahamu ya kwamba mimi baba mzee, ya kwamba mimi ambaye nilikuwa nimesahaulika, ya kwamba mimi ambaye nilikuwa nimezeeka, ya kwamba mimi ambaye nilikuwa nimezeeka, ya kwamba mimi ambaye nilikuwa nimeshindwa, ningemzalia mtoto wa kiume na apewe jina Isaka.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu aliyetia kicheko katika ulimi wa Sara anaenda kupatia ulimi wako kicheko.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Hiyo kilio umelia anaibadilisha itakuwa kicheko.
Glory.
Hiyo huzuni umekuwa nayo ataibadilisha itakuwa furaha.
Yes.
Hiyo kudharauliwa umekuwa nayo ataibadilisha na itakuwa heshima.
Hallelujah. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Glory.
Watakutafuta waliokucheka, waliokudharau, waliokutenga, waliokusahau, watakusaidia, watakutafuta. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watabaki wakiulizana, ako wapi huyu Mungu wako? Huyu ndio tunataka.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sara aliimba wimbo mpya. Naona mtu mahali hapa ambaye ataimba wimbo mpya before hii mwaka ifike mwisho.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Naona mtu hapa ambaye atashangilia, ambaye atatualika kwa harusi, ambaye atatualika kwa dawari, ambaye atatuita tufungue nyumba mpya, ambaye ataleta gari pale tuibariki, ambaye atakuja amebeba mapacha, ambaye anaenda kufungua madhabahu.
Amen. Yes. Hallelujah. Ah. Yes. Hallelujah. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inaweza kuwa ulikuwa kama Sara, uliona haiwezekani, ukaona imefika mwisho, ukaona umeshindwa, lakini sasa Mungu ameniambia nikwambie ya kwamba ni wakati wako.
Yes.
Inuka uangaze, inuka uangaze sasa, inuka uangaze sasa.
Yes. Yes. Yes.
Hautadharauliwa tena, hautalia tena, hautahangaika tena, hautakunywa hizo madawa tena.
Glory to Jesus. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hautaombaomba tena, hawatakudharau tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ile wimbo iliimbiwa na Sara, pokea kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Pastor, soma Judges, Waamuzi, Judges chapter 6 and verse 11 to 16. Waamuzi 6:11 mpaka 16.
Inasema hivi: Malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali yake Yoashi Mwabiezeri. Na mwanawe Gideoni alikuwa anapepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuificha machoni pa Wamidiani. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, ee shujaa.
Hapo.
Gideoni akamwambia, ee Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Yako wapi matendo yake ya ajabu waliotuhadithia baba zetu wakisema, je, Siye Bwana aliyetuleta huku toka Misri? Ila sasa ametutupa, naye ametutia katika mikono ya Midiani. Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu ukaokoe Israeli na mkono wa Midiani. Je, si mimi ninayekutuma? Akamwambia, e Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani?
Ehe.
Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase,
Sikia kujidharau.
ndio walio maskini sana katika Manase, na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu.
Ehe. Ehe.
Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe, nawe utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja. Mstari wa 17.
16, pastor, nataka ufikishe hapo.
Amen.
Hii nayo ni habari ya kijana mdogo alikuwa anaitwa Gideon. Wana wa Israeli walikuwa wamemwacha Mungu, na yeye Mungu akawaachilia kwa maadui zao, nao wakamlilia Mungu. Mungu akasikia kilio chao na akatuma malaika wake aende akanene na Gideon. Kupitia kwa mkono wa Gideon, Mungu ametumana aende akanasue watoto wake kutokana na wale ambao wamewafinyilia. Wakati malaika alishuka, alipata haka kijana katika uwanja wa kupuria nini? Ngano. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na alikuwa anafanya hii kazi akiwa amejificha. Ni kwa sababu wao walikuwa wanavuna ngano, nao Wamidiani wanakuja wanawanyang'anya. Yaani wana wa Israeli walikuwa wanafanya kazi ya bure, kazi ya utumwa. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu walikuwa wamefanywa kama slaves.
Amen.
Wakati malaika alishuka, akapata haka kijana kadogo kalikuwa kanaitwa Gideon. Sikia salamu yake peke yake imwambia, habari yako ewe shujaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Gideon alikuwa zile za Mungu, shujaa. Unaniita shujaa hapa? Ako wapi Mungu wa baba zetu? Tulikuwa tunasikia na habari ile alivyo wanasua baba zetu kutoka huko katika utumwa Misri. Ako wapi huyu Mungu? Ni kwa nini ametuacha? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Malaika akamwambia, ni muda na wakati wangu umefika, nimetuma ndiposa uende wewe Gideoni. Sasa ninataka kukutuma, nataka nikutumie uende upigane na unasue watoto wangu. Utapigana na hao wanajeshi wote, na kwako kwa mkono wako nitatia nguvu, nitakupatia uwezo, hakuna yeyote ambaye atakaye kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa peke yako utakuwa unaangamiza watu 100 na watu 1000 ingine hii saidi ingine.
Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Gideoni hakuelewa hii habari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alimuuliza, angalia familia yetu sisi katika Manase yote, sisi ndio ile familia ambayo ni ndogo. Bwana Yesu asifiwe. Na tumeki tu mimi Gideoni ndiye kale katoto kenye ni kadogo kabisa kwa hii familia, na hii ndio ile familia ambayo ni masikini.
Amen.
Katika familia ya masikini kunatoka aje shujaa? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika hali yake ya Gideoni alikuwa katika ile hema ambayo nimekuja kuiongelea leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninajua niko na wakina Gideoni ambao wamekalia viti na wananisikia leo.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Amen.
Mungu anataka kukutumia, lakini wewe unajidharau, unaangalia hauna masomo, unaangalia haukufika high school, unaangalia ulifika sijui wapi, unaangalia hauna pesa, unaangalia hauna kazi.
Mm-hmm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimekuja nikwambie leo, wakati Mungu ameamua kukutumia, haangaliangi kiwango, haangaliangi fedha, haangaliangi kabila, haangaliangi afya, haangaliangi wewe ni mrefu, haangaliangi wewe unakaaje.
Yes. Amen. Oh yes. Oh yes. Mm-hmm. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bora message imetoka mbinguni na imesema ya kwamba Gideoni amechaguliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimeamua nikwambie leo ya kwamba wewe utakuwa Gideoni wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kuangalia waganga na wachawi wa kwenu wako na nguvu.
Amen.
Madhabahu ya kwenu ndiyo yenye kusema. Madhabahu ya kwenu haiwezi kupatia nafasi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Nimeamua nikwambie leo, inuka uangaze.
Yes.
Mungu anaweka nguvu ndani yako, wewe utawapiga waganga na wachawi wa kijiji mzima.
Yes.
Madhabahu yote ya uganga na uchawi utaibomoa ukiwa peke yako.
Yes. Mm-hmm. Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu ya mafuta ya Mungu, anointing ya Mungu iliyotiliwa ndani ya Gideoni inashuka juu yako leo.
Amen. Yes. Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Hiyo madhabahu ambayo imehangaisha kijiji yote, ambayo imeangamiza familia yenu, ambayo imezuilia msipite, ambayo imezuilia msiwahi
Amen. Yes. Mm-hmm. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Angalia Gideoni, hakuwa na masomo, hakuwa na silaha yoyote, hakuwa na farasi wa vita, lakini Mungu alimchagua.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Toka siku ya leo, my sister, my brother, katika hiyo hema ya kujidharau, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Wakati Mungu amesema ndio, hakuna wa kusema hapana.
Hallelujah.
When Jesus says, nobody can say no. When Jesus says, nobody can say.
When Jesus says, nobody can say no.
When Jesus says, nobody can say no.
When Jesus says, nobody can say no.
Nobody can say no, nobody, no, nobody, oh, nobody, nobody.
Can say no. Can say no. Can say no. Can say no.
Wewe ndiye Gideoni wa siku ya leo. Enda ubomoe hiyo madhabahu ya kweli, enda uvunje hiyo ufalme, enda utoe wale ambao wamefungwa, enda unasue wale ambao wako chini, enda upanguze machozi wale ambao wanalia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kunayo anointing ya kipekee ambayo inashuka nikimaliza mahali hapa. Amen.
Hallelujah.
Magideoni wenyewe malaika atawatoa tu. Bwana Yesu asifiwe.
Glory.
Anointing ya Gideon itashuka juu ya kila mmoja ambaye Mungu anaenda kumtumia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Toka katika hema ya kujidharau. Wacha kuuliza maswali kama haya ambayo iliulizwa na nani? Na Gideon. Wacha kuona wewe ndiye mdogo, wewe ndiye hauna masomo, si wewe unakaa. Amen.
Amen.
Nataka ujijaze leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Angalia hata Gideon alinyenyekea. Hata Gideon alisikia sauti ya Mungu, akajaribu Mungu na kabisa akaona kabisa kabisa huyu ni Mungu ako pamoja nami. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alipewa jeshi ya watu 300 peke yake na akaangamiza maadui zao wote. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Amen.
Ndiposa ujue leo ya kwamba sio wingi wa farasi na sio wingi na nguvu za silaha, bali ni nguvu ambazo zimetoka kwa Mungu. Itashuka juu yako leo. Utakuwa mkombozi wa hiyo familia, utakuwa mkombozi wa hiyo kijiji, utakuwa mkombozi wa hii nchi.
Hallelujah. Mm-hmm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Magideoni wamekalia viti na Mungu anaenda kuachilia anointing juu yao. Haleluya. Ukitumwa enda, sikia sauti ya Mungu, enda ukafanye kazi yake. Amen. Wacha kuogopa, wacha kuangalia kwenu uone wewe ndiye mdogo, si unaona wewe ndiye haukusoma, si wewe ndiye haujui kuongea, si wewe ndiye unakaaje, wewe ndiye hauna kazi, wewe ndiye haujaoa, wewe ndiye haujaoleka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inuka kama Gideoni, enda upatie hiyo familia yenu ukombozi. Amen. Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Haangaliagi kabila, haangaliagi utajiri.
Mm-hmm.
Anapokuchagua amekuchagua. Amen. Sasa tuende katika Second Samuel, Samueli wa pili. I hope hiyo kelele haiko hapa. Second Samuel chapter 9 and verse 3 to 10. Samueli wa pili 9:3 fikishe 10.
Mfalme akasema, je, hakuna hata sasa mtu yeyote wa nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema ya Mungu? Siba akamwambia mfalme, Yonathani anaye mwana hata sasa aliye na kilema cha mguu. Mfalme akamwambia, yuko wapi? Siba akamwambia mfalme, tazama, yupo katika nyumba ya Makiri mwana wa Amieli katika Lodebari. Basi mfalme Daudi akatuma watu wakamwondoa katika nyumba ya Makiri mwana wa Amieli katika Lodebari. Basi Mefiboshethi mwana wa Yonathani mwana wa Sauli akaenda kwa Daudi akaanguka kifudifudi akasujudu. Daudi akasema, Mefiboshethi, naye akaitika, mimi hapa mtumwa wako. Daudi akamwambia, usiogope, maana bila shaka nitakutendea mema kwa ajili ya Yonathani baba yako. Mimi nitakurudishia mashamba yote ya Sauli baba yako, nawe utakula chakula mezani pangu daima.
Amen.
Akasujudu akasema, mimi mtumwa wako ni nini hata umwangalie mbwa mfu kama mimi?
Hey. Mjidharau.
Ndipo mfalme akamwita Siba mtumwa. Ndipo mfalme akamwita Siba mtumwa wa Sauli, akamwambia, mali yote yaliyokuwa ya Sauli na nyumba yake nimempa mwana wa bwana wako.
Nawe utamlimia nchi hiyo, wewe na wanao na watumwa wako, nawe utamletea mwana wa bwana wako matunda yake, apate chakula ale. Lakini Mefiboshethi mwana wa bwana wako atakula chakula mezani pangu siku zote.
Wow.
Basi huyo Siba alikuwa na wana 15 na watumwa 20.
Oh, hallelujah.
Amen.
Wĩ mũgarũri rũgano ngarũrĩra, wĩ mũcenjia wa rĩtwa njenjeria rĩrĩ, wĩ mũgarũri riboti cia andũ a thĩ ngarũrĩra, riboti ĩno hetwo nĩ Injinia, nitafutie hiyo wimbo wewe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niongee na mtu hapa. Hiyo ripoti ambayo umepewa na watu wenu, Bwana Yesu asifiwe, ya kwamba wewe ni kiwete, ya kwamba wewe ni maskini, ya kwamba wewe hauwezi oleka, wewe hauwezi barikiwa.
Amen.
Tunabadilisha hiyo ripoti. Bwana Yesu asifiwe. Ehe. Haleluya. Kunazo ripoti ambazo zinabadilishwa leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ripoti ambayo ilimfikia Daudi kuhusu Mefiboshethi ambaye alikuwa mtoto wa Yonathani. Bwana Yesu asifiwe. Haikuwa habari ambayo ilikuwa mzuri sana, ni kwa sababu huyu mtoto wakati au Sauli alikufa, Yonathani baba yake akakufa, kunayo yaya house girl ambaye alichukua huyu mtoto akakimbia na yeye.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na wakati walikuwa katika kukimbia, yule mtoto alianguka kutoka kwa mgongo na akalemaa miguu, so aliishi kuwa kilema.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aliishi kuwa kiwete. Mefiboshethi ni yeye mtoto wa kipekee ambaye Mungu alihifadhi katika uzao wote wa Yonathani na Sauli, wale wengine wote walikufa. Bwana Yesu asifiwe. Huyu yaya akachukua huyu mtoto, wakaenda wakaishi, maandiko imesema katika kijiji cha Lodebari.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lodebari ni kama Soweto ya Kenya siku hii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kakijiji ka shida, kakijiji ka umaskini, kakijiji ka maisha ya kung'ang'ana, maisha ya kuhangaika, maisha ya kudharauliwa, maisha ya chini, maisha bila kazi, maisha bila chakula, maisha ya kufungiwa nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Na huyu alikuwa mtoto wa mfalme.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati Mungu alimkumbuka, Daudi akauliza, kumekosa mtu mmoja tu ndani ya nyumba ya Sauli, nimtende mema.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na yeye mtumishi wake ambaye ni Siba, maandiko imesema, akamwambia yuko mtoto mmoja ambaye anaishi Lodebari.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini na yeye ni kiwete.
Amen.
Na yeye Daudi akasema haraka haraka, nileteeni huyo mtoto. Wakati Mefiboshethi alifika katika ikulu, maisha ilibadilika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Oh yes.
Wakati alikuwa Soweto, wakati alikuwa Lodebari, wakati alikuwa kwa shida, watu walimjua kama yule kijana hoe hai, kijana maskini, kijana ambaye hawezi saidia mtu.
Oh.
Bwana Yesu asifiwe. Kijana ambaye ni kiwete, kijana wa kuombaomba.
Oh yes.
Lakini wakati Mungu alimkumbuka, Bwana Yesu asifiwe, akaitwa na akapewa nafasi ya kuingia ikulu.
Amen. Yes. Amen.
Wakati aliingia, Bwana Yesu asifiwe, Daudi aliagiza, kutoka siku ya leo utakuwa unakula na kukunywa mezani pangu.
Amen. Yes. Oh yes.
Nataka uangalie yule Mefiboshethi ambaye ni kiwete, hajiwezi, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utakula na kunywa pamoja na wakuu na wafalme. Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Wewe ambaye haujasoma watakushuhudia wakienda ng'ambo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Wewe ambaye hauna kazi, wewe ambaye hauna pesa, wewe ambaye saa yote ni wao wanakusaidia.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utakuwa kama Mefiboshethi, utakuwa msaada kwao. Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen.
Kunazo ripoti ambazo zinabadilishwa leo. Kunaye mtu mahali hapa ambaye anatolewa katika Lodebari.
Amen.
Ako kakijiji kakudharaulika, kakijiji kakuhangaika, kakijiji kakilio na machozi, kakijiji kamadeni, kakijiji kakukosa kazi, kakijiji kakufungiwa nyumba, kakijiji kaaibu.
Mm-hmm. Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakukumbuka vile alivyokumbuka Mefiboshethi.
Amen.
Amen.
Mm.
Huyo huyo ambaye alionekana kama mbwa mfu, hata yeye mwenyewe anajishuhudia ya kwamba yeye ni useless. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini wakati anointing ilishuka kutoka mbinguni, maisha ya Mefiboshethi ilibadilika, akarudishiwa utajiri wote ambaye ilikuwa ya baba yake na utajiri yote ambaye ilikuwa ya babu yake.
Hallelujah. Mm-hmm. Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Na kukaamrishwa ya kwamba yeye atakuwa nakula na kunywa na kukaa ndani ya ikulu, ndani ya nyumba ya mfalme.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Unaenda kukaa, kukula, kukunywa pamoja na wakuu na wafalme wa dunia hii.
Amen.
Niliwaambia mchukue passport mko zile za ya kwenda wapi? Jidharau tu. Jidharau tu. Amen.
Amen.
Haiko mbali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haiko mbali. Takuja hapa tu tukomee hiyo safari ya kwenda wapi? Ya kwenda ng'ambo. Amen.
Yes.
Chukua hiyo passport, kaa ready. Kaa chonjo. Amen.
Hallelujah.
Mungu aliyetumania Mefiboshethi anatumana kwako leo. Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen.
Pastor, tusome Exodus Kutoka 3. Exodus chapter 3 and verse 9 to 14. Kutoka 3 tusome 9 mpaka 14. Exodus chapter 3 and verse 9 to 14.
Inasema hivi: basi tazama kilio cha wana wa Israeli kimenifikiria, tena nimeyaona hayo mateso ambayo Wamisri wanawatesa. Haya basi, nitakutuma sasa kwa Farao ili upate kuwatoa watu wangu hao wana wa Israeli katika Misri. Musa akamwambia Mungu, mimi ni nani hata niende kwa Farao nikawaokoe wana wa Israeli watoke Misri? Akasema, bila shaka mimi nitakuwa pamoja nawe, na dalili ya kuwa nimekutuma ndiyo hii: utakapokuwa umekwisha kuwatoa hao watu katika Misri, mtamwabudu Mungu katika mlima huu. Musa akamwambia Mungu, tazama, nitakapofika kwa wana wa Israeli na kuwaambia Mungu wa baba zenu amenituma kwenu,
Sikia hema ya kujidharau.
nao wakaniuliza jina lake ni nani, nitawaambia nini? Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko. Akasema, ndivyo utakavyowaambia wana wa Israeli, mimi niko amenituma kwenu. Tena Mungu akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli maneno haya: Bwana Mungu wa baba zenu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo, amenituma kwenu. Hili ndilo jina langu hata milele, nalo ni kumbukumbu langu hata vizazi vyote. Enenda ukawakusanye wazee wa Israeli pamoja, ukawaambie, Bwana Mungu wa baba zenu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, amenitokea akaniambia, hakika nimewajilieni tena nimeyaona mnayotendewa huko Misri, nami nimesema nitawapandisha kutoka katika mateso ya Misri na kuwaingiza katika nchi ya Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi, nchi ijayo maziwa na asali. Nao watakusikia sauti yako, nawe utakwenda wewe na wazee wa Israeli kwa mfalme wa Misri na kumwambia, Bwana Mungu wa Waebrania amenituma, amekutana nasi. Basi sasa twakuomba tupe ruhusa twende mwendo siku 3 jangwani, ili tumtolee dhabihu Bwana Mungu wenu. Nami najua ya kuwa huyo mfalme wa Misri hatawapa ruhusa mwende zenu, la hata kwa mkono wa nguvu. Nami nitaunyosha mkono wangu na kuipiga Misri kwa ajabu zangu zote nitakazofanya katika kati yake. Kisha baadaye atawapa ruhusa kwenu, ruhusa kwenda. Nami nitawapa watu hao kufadhiliwa mbele ya Wamisri. Hata itakuwa hapo mtakapokwenda zenu, hamtakwenda kitupu, lakini kila mwanamke ataomba kwa jirani, na huyo akaaye naye nyumbani vyombo vya fedha, vyombo vya dhahabu na mavazi, nanyi mtawavika wana wenu na binti zenu, nanyi mtawateka nyara wa Misri. Chapter number 4.
Chapter number 4, nataka unisomee verse 1 then verse 10 to 13.
Moja mlango hii inasema, Musa akajibu akasema, lakini tazama, hawataniamini wala hawataisikia sauti yangu, maana watasema Bwana hakukutokea.
10 mpaka 13.
Musa akamwambia Bwana, He Bwana, mimi si msemaji tokea zamani, wala tokea hapo uliposema na mtumishi wako, maana mimi si mwepesi wa kusema na ulimi wangu ni mzito. Bwana akamwambia, ni nani aliyekifanya kinywa cha mwanadamu?
Nani aliyeumba kinywa?
Au ni nani afanyaye mtu kuwa bubu au kiziwi au mwenye kuona au kuwa kipofu? Si mimi Bwana? Basi sasa nenda nami nitakuwa pamoja na kinywa chako na kukufundisha utakalolinena. Akasema, e Bwana,
Sikia hela ya kujidharau. Musa akamwambia nini verse 13?
nakuomba tuma kwa mkono wake huyo utakayemtuma.
Mimi usinitume, tuma mtu mwingine.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaongelea kuhusu habari ya Musa. Amen.
Amen.
Musa tangia kuzaliwa, alizaliwa wakati wa hatari. Wakati mfalme alikuwa ameagiza watoto wote wa kiume chini ya miaka 2 wauawe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati mama ya Musa alimzaa na akaona ya kwamba huyu ni mtoto wa kijana, alimficha kwa muda wa miezi 3.
Amen.
Ikafika muda na wakati sasa hangemficha tena. Nataka nikuonyeshe vile Mungu anakuaga na purpose ya maisha ya kila mmoja. Anapokuumba ndani ya tumbo ya mama yako, hakuumbagi tu bure. Anakuaga na kesho yako ambayo wewe mwenyewe hauwezi iona kwa leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mama ya Musa hakuwahi jua ya kwamba huyu mtoto ambaye ananasua, ya kwamba huyu mtoto ambaye anaficha atakuja kuwa mwokozi wao siku moja ya masiku.
Amen.
Wakati aliona hawezi ficha mtoto tena, alimtengenezea kikapu na akaweka lamu, akamweka kwa mto na akaachilia mtoto aende. Bwana Yesu asifiwe. Lakini na yeye Miriamu kasista kake kakafuatana na hiyo kikapu mpaka ile kikapu ikaanguka katika mikono ya msichana wa Farao.
Amen.
Yaani huyu ndiye adui mkubwa kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ni kwa sababu Mungu alikuwa na purpose ya kesho ya Musa. Bwana asifiwe.
Amen.
Alibadilisha, akaweka huyu msichana wa Farao, badala ya kuua huyu mtoto alimhurumia, akamchukua, akamlea katika hiyo nyumba ya adui mpaka akakuwa mtu mzima.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati Musa alikuwa na akajielewa kwamba yeye si Mmisri.
Amen.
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 Akapatana na watu wao wakipigana, akapatana Misri akipiga Muisraeli na akaua mmoja na akafunika kwa mchanga. Hapo ndiye alimkimbia Farao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alienda akaishi huko katika Kama hayuko sawa. Akamuuliza, who am I? Mimi ni nani? Unitume kwa Farao? Huyo mjamaa unajua nilimkimbia, alitaka kuniua. Na huko huko tu ndiko nataka kunituma, mimi sitaenda. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akamwambia, kilio cha wana wa Israeli kimenifikia.
Amen.
Nataka nikutume. Enda sasa uambie Farao aachilie wana wangu wakuje waniabudu katika mlima huu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumesikia hiyo habari yote, mng'ang'ano wa Mungu na Musa mpaka ikafika mahali, yaani Mungu anajaribu kumwonyesha. Mungu anajaribu kumwonyesha he has all power and authority. Anamwambia nitaenda pamoja na wewe, nitakutia nguvu, nitakushindania, nitakuongoza, nitaongea kwa niaba yako. Musa anamwambia hapana. Bwana Yesu asifiwe, mimi sifai.
Amen.
Mimi kama Musa, mimi ni mchungaji wa kondoo tu, sifai kwenda kusimama mbele ya mfalme, nitamwambia nini? Hema ya kujidharau. Bwana Yesu asifiwe. Musa hakuwa anaelewa ile nguvu ambayo Mungu alimweka tangia aumbwe katika tumbo ya mama yake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini unaona kana kwamba wewe hauwezi? Kwa nini unaona kana kwamba wewe uliumbwa ndio ukule shida? Wewe uliumbwa ndio ukuwe maskini? Wewe uliumbwa ndiposa uishi maisha ya kuhangaika? Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka utoke siku ya leo katika hiyo hema ya kujidharau.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Musa alijibishana na Mungu, ikafika mahali akamwambia, wewe, mimi wacha kuniongelesha kwa sababu ulimi wangu ni yaani Musa alitafuta kila excuse.
Amen.
Amen. Ndiposa tu asikubali kwenda kuongea na nani? Na Farao. Na ikaamsha akamwambia, mimi ulimi yangu inakuwa mzito. Hiyo ndio ilikuwa ya mwisho sasa. Yaani Musa aliona hakuna kitu kingine sijajitetea nayo. Akamwambia ulimi yangu inakuwa mzito, mimi sitaenda kusema kwa Farao. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akamuuliza, nani aliumba hiyo kinywa?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wewe nataka nikuulize, hii maisha ambayo inakuhangaisha, hii maisha unaona imefika mwisho, hii pesa inakuhangaisha, nani anapeanaga fedha na dhahabu? Huyu mtoto anafanya ulie, nani anapeanaga? Hii ndoa inakuhangaisha, nani anapeanaga mume? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yako ni kuinuka sasa. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama Musa aling'ang'ana, dakika ya mwisho Mungu alimtumia na akakuwa mwokozi na mkombozi kwa wana wa Israeli.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wakati alikubali kutoka katika hema ya kujidharau, wakati alikubali kujijaza sasa, wakati alikubali kunyenyekea, wakati alikubali kusikia sauti ya Mungu, Mungu alitembea pamoja naye.
Oh yes. Amen.
Nataka usikie sauti ya Mungu leo. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ambao umejidharau kama Musa, unaanza kupatia Mungu excuses.
Amen.
Hapana, Mungu tumia mwingine. Hapana baba, mimi hapangu haiwezekani. Kwangu kuna kuanga hivi, kwetu kuna kuanga hivi, familia yetu inakuanga hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ondoa hizo excuses ambao unaweka ndani yako wewe. Wacha Mungu afanye vile anataka ndani ya maisha yako.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu alimtumia Musa na ikaandikwa kwa maandiko, ndio tujifunzange nayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Toka katika hiyo hema ya kujidharau, jijaze kama Musa leo. Kubali kusikia hii sauti ya Mungu leo. Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Jiamini leo, inua imani yako juu. Tambua ya kwamba Mungu mwenye nguvu na uwezo ndiye amekushika mkono.
Yes.
Ukiwa na yeye hautashindwa.
Oh yes.
Akiwa kwa upande wako, nani anaweza kukushinda wewe sasa? Bwana Yesu asifiwe. Ondoa hiyo uoga na ukuwe mjasiri leo.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Tupigie Yesu makofi mazuri.
Glory to Jesus.
Jinsi alivyotumia Musa, hivyo hivyo ndivyo atakutumia leo. Amen. Atakuwa mwokozi na mkombozi wa mataifa. Haleluya.
Amen.
Pastor, soma Jeremiah. Jeremiah, kitabu cha Jeremiah chapter 1. Hakuna mtu Mungu hawezi kutumia. Ondoa hizo excuses zenye unasemanga haiwezekani. Oh, sijasoma. Oh, mimi si mrembo. Oh, sina pesa. Oh, sina kazi. Mungu atakutumia maadui washangae. Jeremiah, Pastor Mfika. Jeremiah chapter 1 verses 5 to 10. Inasema nini?
Kabla sijakuumba katika tumbo nilikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakaza.
Amen. Amen.
Nimekuweka kuwa nabii wa mataifa.
Hallelujah.
Ndipo niliposema, ah, Bwana Mungu wangu, tazama siwezi kusema,
Sikia mwingine. Eh?
maana mimi ni mtoto.
Eh.
Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, Maana utakwenda kwa kila mtu nitakayekutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalo kuamuru.
Mhm. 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 Mhm.
Usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi nipo pamoja nawe nikuokoe, asema Bwana.
Mhm. Hallelujah. Amen.
Ndipo Bwana akaunyosha mkono wake akanigusa kinywa changu.
Mhm. Tagusa kinywa chake.
Bwana akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako.
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda.
Hallelujah. Mhm. Mhm. Kuharibu, kuangamiza, jenga na kupanda. Oh, hallelujah.
Amen.
Ngai erire Jeremia nĩ niĩ ndagũthurire, nĩnjũĩ wĩ wakwa. Ona mbere ũmbĩtwo nda-inĩ ya maitũkũ, no ndoĩ wĩ wakwa. Nĩngũĩ na rĩtwa wĩ wakwa, nĩniĩ ndagwĩtire wĩ wakwa. Ona rĩrĩa ũragerera thĩna-inĩ ũcio ũragerera, nĩnjũĩ wĩ wakwa. Nĩngũĩ na rĩtwa wĩ wakwa, nĩniĩ ndagwĩtire wĩ wakwa. Ona rĩrĩa ũragerera thĩna-inĩ ũcio ũragerera, nĩnjũĩ wĩ wakwa. Ũmĩtwo nda-inĩ ya maitũ, nĩnjũĩ na rĩtwa wĩ wakwa, nĩniĩ ndagwĩtire wĩ wakwa. Ona rĩrĩa ũragerera thĩna-inĩ ũcio ũragerera, nĩnjũĩ wĩ wakwa. Shikilia hapa nikupe. Wĩ wakwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu na yeye ni Yeremia. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu kutoka Yeremia kuumbwa katika tumbo ya mama yake alimjua, akamchagua, akamwagia mafuta, akamteua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno limesema ile kazi ambayo Yeremia alikuwa amepewa, ati Mungu alikuwa amemweka juu ya mataifa na ufalme ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza na kujenga na kupanda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niko na watumishi wengi mahali hapa siku ya leo. Bwana asifiwe.
Oh yes. Amen.
Tangia kuzaliwa kwako wewe, tangia kuumbwa ndani ya tumbo ya mama yako, Mungu aliweka anointing ya uchungaji ndani yako, lakini saa hii nikakupatia hii microphone, utakimbia na ile mara mimi nianze wapi? Hata mimi nilikuwa tu kama wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwanza Bwana, nikimaliza hapa, Mungu atafufua kila kipawa ambaye aliweka ndani ya kila mmoja wenu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Oh yes.
Mbingu yote na malaika watashuka mahali hapa.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Utajitambua leo ile kipawa ambayo Mungu aliweka ndani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Amen.
Angalia tangia Yeremia kuumbwa, Mungu alimuita kwa majina. Amemwambia, ninakujua kwa majina ya kwamba wewe ni wangu. Nilikuita, nikakuteua, nikakupatia jina. Bwana Yesu asifiwe. Na
Amen.
Jua kwa majina, anakuelewa vyema, atapelekana pamoja na wewe vile alivyokuwa na Yeremia, hivyo hivyo tu ndivyo atakuwa pamoja na wewe, na ata make sure through you injili imefika katika kona zote za ulimwengu.
Amen. Hallelujah.
Amen.
Amen.
Wacha kujidharau, kusema ya kwamba kulikuwa nitaanza wapi, kulikuwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anapokuchagua amekuchagua, na anaposema ndio, hakuna wa kusema hapana. Amen.
Amen.
Sipigie Yesu makofi mazuri.
Oh, Jesus.
Sasa nataka tumalize nawe katika kitabu cha Isaia chapter 43 and verse 19. Isaiah 43:19.
Tazama, nitatenda neno jipya,
I'm doing a new thing.
sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa?
Amen.
Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani.
Amen. Hallelujah.
Amen.
Bwana ameniambia nikwambia kwamba amekuja siku ya leo afanye jambo jipya ndani ya maisha yako. Mahali ulidharaulika, hao watu watakusalimia kwa heshima. Mahali kulikuwa na milima, anaenda kuisawazisha na akaifanye ile njia. Amesema ya kwamba atatengeneza mto nyikani, huko kwenye kulikuwa kumekauka, anaenda kutoa mito ya baraka. Atatengeneza njia jangwani. Mahali kulionekana kana kwamba ndani ya maisha yako hakutawahi patikana njia, hautawahi endelea wewe, hautawahi barikiwa wewe. Yaani ni kama madhabahu ya kweli ilitoa dhabihu na ikaachana na wewe na ikajua kwamba hautawahi inuka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu ameniambia nikwambie leo ni siku yako ya kutoka katika hema ya kujidharau. Bwana Yesu asifiwe. Mahali hakuna njia inaenda kupatikana njia. Mahali kulikuwa na kilio na machozi, Mungu anaenda kukupanguza na kupatia amani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mahali hakukuwa na msaada, Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaenda kufungua mbingu yake na ataachilia msaada kutoka mbinguni.
Amen.
Simama na miguu yako.
Hallelujah.
Kuna jambo Mungu anataka kutenda kupitia neno lake siku ya leo. Kuna watu ambayo Mungu anataka kutoa katika hema za kujidharau. Wengine huko mahali hapa ulifungwa na madhabahu ya kweli, ukafungwa na waganga na wachawi wa kweli, wakakuweka katika hiyo hema, wakabadilisha nyota yako. Wewe hautawahi paa, wewe hautawahi endelea, wewe hautawahi barikiwa, wewe hautawahi zaa. Wakaandika ya kwamba wewe utaishi maskini, wewe utaishi kufanya kazi ya utumwa. Lakini naye neno, malaika wa neno yuko mahali hapa leo, anaenda kuvunja kila nira, anaenda kuvunja kila minyororo, anakutoa katika hiyo hema ya kudharaulika na atakuheshimisha leo. Anaenda kukupatia jina jipya. Amemalizia kwa neno la Isaia, amesema ya kwamba anataka kutenda jambo jipya, atatengeneza mito katika nyika, atatengeneza njia hapa kwenye kunaonekana ni jangwani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui nilikuwa ninanena nani siku ya leo, lakini neno limeniambia nikwambie leo ya kwamba malaika wa Bwana wako tayari kushuka mahali hapa, wako tayari kuondolea watu minyororo, wako tayari kuondolea watu vifungo, wako tayari kukuhamisha. Wakati hema imemaliza kazi, inakuwaga inang'olewa, inavunjwa vunjwa, inakunjwa na inawekwa mbali.
Hallelujah.
Kila mtu atulie mbele za Bwana. Naona mbingu imetanda, kiona tu ni mchezo. Naomba kuwe na utulivu. Asante Yesu. Inua mikono yako mbele za Bwana. Mungu ametuma neno lake ikuweke huru leo. Amefuatisha malaika wake, ndio hao wanajipanga. Kila mmoja kuna ile hema ambayo amefungiwa. Mwingine ako katika hema ya shida, mwingine ako kwa hema ya umaskini, mwingine amekwama kwa hema ya madeni, Mwingine amekwama kwa hema ya kukosa mtoto. Mwingine amekwama kwa hema ya kuhangaika, kilio, machozi, mashida. Mwingine amefungiwa pamoja na nyumba yake yote. Kila malaika anapewa mawaidha, directions, instructions. Mahali umesimama, tafuta free space. Oh, hallelujah. Asante. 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 Wanajipanga tu. Wanajipanga tu. Kanisa mzima imejaa tu hema. Oi. Hema. Zingine zimetoboka. Zingine zimechakaa. Hiyo ni maisha yako. Zingine zimekunjwa kunjwa ni kama zimekuliwa. Zingine zimetoboka mashimo. Hiyo ni umaskini na shida ya hali ya mwisho. Zingine zinakaa nyeusi. Hiyo ni uchafu ambao umepakwa na waganga na wachawi wa kweli. Zingine zimekunjwa mahali pamoja, zimefinywa kabisa. Mahali maisha imekufikisha, umefiksiwa kwa kona. Tuhema twingine ni tudogo kabisa, kumaanisha hata watoto wako ndani. Malaika wa Bwana mbinguni wametengeneza sako. Hiyo sako inatoshana na urefu wa kanisa mzima, kuanzia kwa madhabahu mpaka kwa mlango. Ingia ndani ya roho. Inua mikono yako mbele za Bwana wanaposhuka, tafadhali usibaki katika hiyo hema ya kilio na machozi. Ndio hiyo mikono ambayo imefungwa, hiyo mikono ambayo imelaaniwa, hiyo mikono ambayo imejaa uchafu, rejection, hiyo mikono ambayo ni empty. Boy, nipate mtu anaingia ndani ya roho. Mbingu inatanda tu, inatanda tu, na malaika hawezi hesabika. Ni kama kila mmoja anapewa watatu watatu, wana extend hiyo sako yao tu, wana extend hiyo sako. Kanisa mzima hakuna mtu hata mmoja, ni hema tupu zimejaa. Wengine wamepewa vilipuzi, wengine wamebeba moto, wengine wako na panga, wamejitayarisha kabisa kwa vita, kung'oa, kuharibu hizi hema ambazo zimefunga maisha ya watu wa Mungu. Leo ni leo. Malaika kiongozi ameinua upanga juu. Malaika wa bendera ameinua mkono wake juu. Mwenye tangulia kuna mwangaza haiwezi onekana kwa macho ya kawaida. Kunayo maisha ya watu mahali hapa ambayo itakapoangaziwa leo, utang'aa kama nyota za mbinguni. Wengine wamebeba briefcases. Inua mikono yako mbele za Bwana, jisikie, jiachie. Na mtu hatawahi hangaika na kitu ambacho unaitaka pesa kuanzia leo. Atasema umeabudu miungu mingine, lakini ni muda na wakati wako umefika. Kunaye kilio ambayo imemfikia Mungu kwa haya madhabahu. Mungu ameachilia nguvu zake. Anajipanga tu. Oh, haleluya.
Hallelujah. Chini ya miguu yao kumewekwa shuka inakaa wingu, parachute ya kushuka chini. Imefunguliwa kona ya kwanza, imefunguliwa kona ya pili, imefunguliwa kona ya tatu, imefunguliwa kona ya nne.